Salamu alaikum ndugu zangu, siku ya leo ni mimi Mama Kavumo. Habarini za saizi ndugu zangu, habarini za leo. Siku ya leo ningependa kuendelea kutoa elimu kuhusu ndoto. Ndoto ninaendelea kusema ni taarifa. Ndoto ni luya unayopewa ili uweze kujua ni kitu gani kinakuja mbele yako, ni kitu gani kinaweza kukutokea, ni kitu gani cha furaha, ni kitu gani cha maumivu, ni watu gani wanataka kukuumiza. Unapewa ndoto. Na nazungumzia tena, unapopewa ndoto basi ni taarifa. Ndoto hiyo unapewa, kwa nini unapata ndoto? Utambue kunako mwili kuna nafsi. Sasa nafsi hiyo inakwenda kukutana na malaika, inakwenda kukutana na mizimu, inakwenda kukutana na majini, ndiyo inaweza kukupa taarifa kupitia ndoto. Kwa hiyo unapopewa taarifa ni nafsi yako wewe mwenyewe inakupa taarifa, au ni nafsi yako imekwenda kukutana na viumbe visivyoonekana, basi inakupa taarifa. Uendelee kutambua nguvu ya asili, uendelee kutambua nguvu ya mizimu, uendelee kutambua nguvu ya majini, nguvu ya malaika na nguvu ya nafsi. Tunapoishi kwenye ulimwengu huu, basi kuna ulimwengu mwingine ambao tusioujua, lakini katika huo ulimwengu mwingine basi tunaweza kufika kupitia ndoto. Kwa hiyo ndugu yangu, ninavyoweza kukwambia au ninavyoweza kukupa elimu hii, naomba uweze kunisikiliza vizuri. Unapoota ndoto, kuna wengine ni wasomi, mmesoma kuanzia chini mpaka sasa hivi mmefika juu, mmesoma kuanzia darasa la kwanza kuendelea huko mkamaliza vyuo mkafanikiwa sana. Lakini unaweza sasa uko tayari kazini na tayari umeshakuwa mtu mzima, unapata ndoto uko shuleni, ni mtoto mdogo, unasoma tena, unaanza kusoma tena, hali tayari umeshaajiliwa. Ndugu yangu, utambue ndoto hiyo inakupa taarifa. Taarifa hiyo inakuwa na ishara gani? Au ndoto hiyo inakuwa na ishara gani? Ndoto hiyo inakuwa na ishara kwamba kwa nini unarudishwa shule kusoma? Kwa nini unarudishwa shule kujifunza tena? Ni kwa sababu kwamba pale ulipo utashuka chini. Ina maana ni mtu ambaye utashuka chini. Utashuka chini kivipi? Ina maana utashuka kimafanikio, utashushwa kama ni cheo, utashushwa kikazi, utashushwa kwenye kama ni mfanyabiashara, ujue biashara yako itashusha, utaanza tena chini. Ndiyo ishara ya ndoto hiyo. Unapoota kwamba tayari ni mtu mzima, uko na familia na anaweza akaota mtu anayesoma. Anayeota mtu wa masomo si mbaya, kwa sababu tayari anasoma, ina maana anaota kinachomtokea kule shuleni. Lakini kama umeshaajiriwa tayari uko na tayari uko unafanya biashara, tayari ni mtu mzima, uko katika majukumu tayari, lakini ndoto ile inakuonyesha kwamba unarudi tena kule ulikotoka, ina maana utashuka, ina maana utafilisika, ina maana utakipoteza kile ulicho nacho, tena utaanza moja kukitafuta. Na ndiyo maana inakupa taarifa kwamba unaota uko shule unasoma. Kwa hiyo ndugu zangu, naendelea kuongea na nyinyi. Mimi naitwa Dr. Mama Kavumo. Muendelee kunisikiliza, muendelee kunifuatilia, tuendelee kupeana elimu, tuendelee kupeana nguvu ya asili, tuendelee kupeana nguvu ya nafsi ya kwako wewe mwenyewe, namna gani inaweza kukuongoza. Lakini nafsi ya binadamu pia inaweza ikakuongoza, nafsi yako pia inaweza ikakupeleka kwenye mafanikio wewe mwenyewe. Siku nyingine kwa vipindi vyangu vingine nitakuelekeza nguvu ya nafsi. Kuna nguvu ya nafsi ya kwako wewe mwenyewe. Mwenyezi Mungu ametuumba, kuna mwili na kuna nafsi. Kwa hiyo namna gani nitakuelekeza kwamba nafsi yako ni utajiri wako, nafsi yako ndiyo msaada wako. Pia nitakuja kutoa elimu kwa vipindi vijavyo.